Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu aliotupa mimi na wewe kuweza kuendelea kujifunza. Na leo tunaendelea na somo letu, tufanyeje ili tuweze kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu? Tufanye nini ili kuweza kumleta mtu mkamilifu mbele za Mungu? Tukumbuke ya kwamba tunazungumzia juu ya mavuno, uhusiano uliopo kati ya maombi na mavuno. Na sehemu ya maombi tumeshazungumza sana na tukawa tunaangalia juu ya mavuno. Na kisha tukajifunza ya kwamba si tu kuvuna, lakini lazima uhakikishe ya kwamba matunda unayomzalia Mungu yanadumu, yanakaa hata uzima wa milele. Na kama matunda tunayomzalia Mungu tutawajibika kumuonyesha siku ya mwisho, ni vizuri tujifunze ni jinsi gani huyu mtu tunayemshuhudia akakubali kuokoka, tunamfundisha hadi aweze kuwa mkamilifu katika maana ya kwamba na yeye anaweza kuwafundisha wengine na kuwashuhudia wengine na kuwafundisha na kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo. Na tulikuwa tumeangazia andiko moja katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 2, andiko la muhimu sana tunapozungumzia juu ya mtu mkamilifu mbele za Kristo. Ninaomba tulisome.
Timotheo wa pili
sura ya 2 mstari wa 2.
Mstari wa 2. Na mambo yale uliyoyasikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu waaminifu watakaofaa kuwafundisha na wengine.
Mtu mkamilifu mbele za Kristo ni mtu ambaye ni mwaminifu. Na uaminifu uko katika viwango ambavyo utamtii Mungu na kutenda kile anachokuagiza. Mtu mwaminifu ni mtu wa agizo kuu, ya kwamba amelichukua agizo kuu kwa uzito, agizo lile ambalo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni pote mkaihubiri Injili. Lakini huyu mtu mwaminifu amechukua agizo kuu kwa uzito ya kwamba na kuwafundisha yale yote niliyoyafundisha, na kuwafundisha na kuhakikisha ya kwamba mnawafundisha na wanayashika yale yote ambayo Yesu alipokuwa duniani aliwafundisha wanafunzi wake. Kwa hiyo huyu mtu mwaminifu ni mwaminifu katika kusikia, ni mwaminifu katika kutafuta kusikia, lakini ni mwaminifu pia katika kutenda. Ni mwaminifu pia katika kutenda. Na Biblia inasema Mungu anatafuta mtu mwaminifu ambaye atamshirikisha yote aliyonayo katika moyo wake na katika mawazo yake. Ya kwamba Mungu anapotafuta mtu ambaye atatoka kwenda kumletea mavuno, Mungu anapotafuta mtu mwaminifu ambaye atalitii agizo kuu, anatafuta mtu ambaye atatenda kazi pamoja naye. Kutenda kazi pamoja na Mungu ni pale ambapo unamruhusu Mungu akuongoze katika kile unachokifanya kwa ajili ya ufalme. Kutenda kazi pamoja na Mungu ni pale ambapo unakubali kufanya kile cha Mungu kwa viwango vya kiungu. Kufanya kile cha Mungu na kwa viwango vya kiungu ni lazima ukubali kutenda na Mungu. Kwa lugha nyingine, ni lazima ukubali kuendeshwa. Uyatoe maisha yako kwa Mungu kwa kiwango kile ambacho unakubali yeye akuendeshe. Mungu anatamani kuifanya kazi yake mwenyewe kwa ukamilifu. Ninaamini angelikuwa anatenda mwenyewe asingemshuhudia mtu akamtubisha na akamwacha porini. Bila shaka angemfuatilia, angemfundisha na angehakikisha ya kwamba huyu mtu amekomaa na anafanya kile ambacho Mungu amemwokoa ili akifanye. Kwa hiyo unapokubali kuendeshwa, utakuwa umefikia viwango ambavyo Mungu anaweza akakuamini. Tuliangalia habari za Ayubu, jinsi ambavyo alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Na bila shaka Ayubu Alikubali kufanya kazi na Mungu. Na ndio maana tunaona Mungu alimpenda, Mungu alimkubali, Mungu alijivunia kuwa na mtu Ayubu. Lakini tukamwangalia mtu mwingine anaitwa Danieli na wale wenzake watatu, Meshaki, Abednego, Shadraki. Hawa vijana walikuwa wamekomaa kiasi ambacho wasingekubali kudanganyika na kitu chochote, lakini pia wasingekubali kuwa na hofu ya kitu chochote. Na nikasema ili tuweze kukomaa kiroho ni lazima tumjue sana mwana wa Mungu. Na andiko letu lilikuwa kwenye Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Waefeso sura ya 4 mstari wa 12 na wa 13. Hili ndilo andiko letu la msingi, ninaomba tusome.
Waefeso mlango wa 4 mstari wa 12 na 13, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mstari wa 13, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, hiyo ndio ngazi ya viwango ambavyo Mungu anataka tumjue. Lakini Biblia inasema tumjue sana mwana wa Mungu kwa kiwango ambacho tutamfahamu Kristo. Kwa kiwango ambacho tutamfahamu Kristo, hicho ndicho kiwango cha ukomavu wetu kiroho. Hicho ndicho kiwango cha ukomavu wetu kiroho. Kipindi kilichopita nilikuuliza maswali matatu, lakini leo nina maswali mengine. Na bila shaka kipindi cha mwisho cha wiki hii tutazungumzana, kila mtu ajibu haya maswali. Leo ninafundisha, lakini kipindi cha mwisho kitakuwa Jumatano cha wiki hii. Kila mtu, mpendwa msikilizaji, ninataka kujua ya kwamba unanielewa kwa kiwango gani. Na ili nijue unanielewa, haya maswali nitayauliza wiki ijayo. Kwa hiyo wewe unayeandika ni vizuri uangalie jinsi ya kujibu maswali, jinsi ambavyo ninajibu haya maswali wakati ninafundisha. Ndiyo, leo nina maswali matatu. Leo nina maswali matatu. Swali la kwanza, uchanga wa kiroho ukoje? Uchanga wa kiroho ukoje? Ni kwa jinsi gani unaweza kumwangalia mtu aliyeokoka hata kama ana miaka 20 katika wokovu na ukagundua ya kwamba huyu mtu ni mchanga kiroho? Ni mchanga kiroho. Swali la pili, ni nini madhara ya kuwa mchanga kiroho? Naona mtangazaji wangu anaandika kwa makini. Bila shaka utakuwa wa kwanza kujibu. Ni nini madhara ya kuwa mchanga kiroho? Ni nini madhara ya kuwa mchanga kiroho? Na haya ndio mambo ambayo tutaangazia katika kipindi chetu cha Saa ya Wokovu ni Sasa wiki hii. Nini madhara ya kuwa mchanga kiroho? Na swali la mwisho, tufanyeje ili tuepukane na kuwa wachanga kiroho? Twawezaje kuepuka uchanga wa kiroho? Haleluya! Twawezaje kuepuka uchanga wa kiroho? Tutapitia haya mambo, tutasoma na maandiko yanayoweza kutujibu haya maswali yetu. Uchanga wa kiroho ukoje? Ni nini madhara ya kuwa mchanga kiroho? Na tunawezaje kuepuka uchanga wa kiroho? Nafikiri umesoma vizuri.
Yeah.
Mtajie mpendwa msikilizaji namba.
Okay, msikilizaji, nambari ni 0753973002. Nambari za ujumbe mfupi. Nambari ni 0753973002. Unaweza ukaendelea kutuandikia ujumbe wako kwa maana ya majibu ya haya maswali matatu. Swali la kwanza, uchanga wa kiroho ukoje?
Swali la kwanza hilo.
Ndio.
Swali la pili, nini madhara ya kuwa mchanga wa kiroho? Swali la tatu, tufanyeje ili kuepuka uchanga wa kiroho?
Tufanyeje ili tuuepuke? Haya.
Tuuepuke.
Sawa, maswali haya matatu nitakuwa ninayajibu nikiendelea kufundisha.
Wakati msikilizaji naye akiendelea kutuandikia majibu yake.
Na yeye endelee kutuandikia majibu yake. Maana safari iliyopita niliuliza, cheo cha kimo cha ukamilifu wa Kristo ukikoje? Majibu yangu nitayahitaji Jumatano.
Jumatano.
Jumatano. Haya, okay, uchanga wa kiroho, uchanga wa kiroho. Tumesoma andiko letu hili. Mstari wa 14 anasema, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa huu mstari unajibu swali moja hapo. Madhara ya nini?
Ya kuwa mchanga wa kiroho.
Yaani wewe unatupwa tupwa na kila upepo, unachukuliwa na kila upepo kwa udanganyifu na ujanja na hila.
Unachukuliwa kila.
Biblia inasema hapa katika Waefeso 4:14. Wasije wakasema anabuni na tunga. Waefeso 4 mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Sasa uchanga wa kiroho uko namna hii. Mtu ambaye ni mchanga wa kiroho akitokea leo kuna nabii huyu anafufua wafu, anakimbia. Kwanza ajiulize, kufufua watu wafu ni agizo la Yesu, liko katika package ile ya kwamba waniaminio. Yesu alisema kazi nizitendazo watafanyaje? Watazitenda.
Utazitenda.
Kwa hiyo kama wewe unaamini habari ya kufufua wafu sio kitu cha ajabu. Ni kitu ambacho mimi na wewe Mungu anatuamini ya kwamba tunaweza kumfufua mfu. Si hadi katika ile miujiza tuliyoagizwa kufanya ni pamoja na kufufua wafu. Sasa mchanga wa kiroho akiambiwa, oh, kuna nabii amekuja sijui anafufua misukule, huyo wala hana nafasi ya kuchunguza. Na hapa Paulo anatutahadharisha ya kwamba tusiwe watoto wachanga, kwa sababu tunaweza kuchukuliwa na kila upepo wa udanganyifu, wa elimu ya hila ya watu, wa ujanja wa watu, na kuzifuata njia za udanganyifu. Mchanga kiroho akiambiwa sasa ugonjwa wako huu unatakiwa ulete 500,000, anapeana. Nilikuwa nasikiliza ushuhuda hapo, mama mmoja alishuhudia Jumamosi iliyopita. Anaambiwa hapa sasa lete 200,000, anapeana. Hapa lete hiki, anapeana. Ni uchanga wa kiroho. Ili ugundue kwamba huyu mtu ni mjanja, ni mdanganyifu na ana hila, ni pale ambapo atahitaji kukufanyia jambo la kiungu kwa fedha. Yaani tu mtu akikwambia, unaambia, oh baba mtumishi wa Mungu, nimekuja, ninasumbuliwa na tumbo. Tumbo linaniuma, nasikia vitu vinatembea tumboni, ni miaka 10 sasa. Anakwambia, tatizo lako hili, ili upone kabisa kabisa unahitaji hata 20,000. Yaani unatakiwa mshale uruke, usikie kitu kimepiga pa, taa nyekundu imewaka. Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Kwa lazima kama wewe sio mchanga utajiuliza, kwa nini anidai wakati yeye amepewa bure? Kwani mtu ili kumponya mwingine, ili kumhudumia mwingine, kwani Mungu alimpa hiyo karama kwa hela?
Hapana.
Hakuna aliyepewa karama wala huduma kwa pesa. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mtu anakuchaji hela ili akuhudumie, ujue tayari huyu siye. Huyu ni nini?
Siye. Sasa kama wewe ni mchanga kiroho, ni rahisi kudanganyika, ni rahisi kukamatwa na wajanja. Ukiona umeingia mahali kwenye ibada, mahali ukaona kabisa hapa anatukuzwa mtu, anaabudiwa mtu, wala Mungu hapokei utukufu, ni lazima taa nyekundu iwake kwamba hapana, hii sio sahihi, hii sio sahihi. Ninakumbuka kabisa niliona maono, na mara nyingi nimekuwa nikiwashuhudia watu juu ya jambo hili. Niliona maono, nilikuwa na kiu, kiu, kiu ya kuabudu. Sasa nilipokuwa na kiu ya kuabudu, nikatamani kwenda mahali ambapo nitapata malisho, nitapata malisho ya neno la Mungu sahihi. Ni maono hayo ninaota. Sasa nilipokuwa ninahangaika niende wapi, ninakumbuka tulikuwa na wenzangu tukaingia mahali kwenye nyumba moja ya kuabudia. Tukakuta wale watu pale wamechangamka, wana furaha. Basi tukafurahia kwamba sasa leo hapa tutashiba kiroho. Wakati ibada inakaribia kuanza, tukashangaa wamebandika picha ya mwanamke. Ile picha pale chini wakasema tunaabudu kwa huyu mwanamke. Nikasema he! Yani hapa sio Yesu anaabudiwa, ni huyu mwanamke. Nikakimbia na maono yakaishia hapo. Ninachotaka kusema ni kwamba ukiwa mchanga wa roho, wa kiroho, huwezi kuona hizi changamoto. Wewe kila nyumba ya ibada utakaoingia, wewe unaingia tu, unaabudu, unapeleka na kichwa, unabandikwa mikono. Kwa jinsi ambavyo ulimwengu umebadilika na umeharibika sasa hivi, kwa nyakati hizi za siku za mwisho tunazoishi, mi siko tayari kupeleka kichwa changu mtu aniwekee mikono. Unajua mtu anapokuwekea mikono, anahamisha ile roho iliyoko ndani yake, anaihamishia kwako. Na kama huyu mtumishi ni mzinzi, ujue lazima hiyo roho ya uzinzi itainuka ndani yako ghafla akiisha kukuwekea mikono. Kama mtumishi ni mwongo, akikuwekea mikono yake anahamishia roho ya uongo. Kama mtumishi ni jeuri, ile roho ya kijeuri inahamia kwako. Kama mtumishi ana hali ya kutokusamehe, ile roho ya uchungu itafahamia kwako. Kama mtumishi ni mjanja mjanja na mdanganyifu, haishi maisha matakatifu, ujue kwamba ile roho inahamia kwako. Sasa mkomavu wa kiroho sio mwepesi wa kupeleka kichwa chake eti niombee. No, thank you. Kwa hiyo anasema ili mstari wa 14 anasema ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa tupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Biblia inasema siku za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa sababu manabii wa uongo wengi watakuwepo duniani. Manabii wa uongo. Na ndio maana tunaaswa ya kwamba ni lazima, ni lazima, ni lazima tukomae kiroho ili tusichukuliwe na upepo wa hizo roho za manabii wa uongo. Biblia inasema katika Yuda 1 mstari wa 4.
Yuda 1 Mstari wa 4.
Mstari wa 4.
Biblia inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah. Inasema tuishindanie imani, tuishindanie imani, tuushindanie wokovu wetu tuliokabidhiwa mara moja tu, kwa kuwa kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Mpendwa msikilizaji, ninataka tuzungumze habari ya uchanga wa kiroho na madhara yake. Kuna watumishi wako mahali wanatumia uganga wa kienyeji kabisa, yani wakienda kule ukienda kule wakuhudumie, wanatumia uganga wa kienyeji, yani hamna tofauti kabisa na uganga wa kienyeji. Tofauti yake wanatumia jina la Yesu. Kwa hiyo watakwambia, oh, kwa jina la Yesu utapona, Roho wa Mungu ananiongoza, nikupe hizi dawa, watakupa mitishamba, Roho wa Mungu ananiongoza, watakuchanja, lakini wanakuombea kwa jina la Yesu. Sasa watu walipofuatilia wakaona ya kwamba hawa waganga wa kienyeji, hawa wachawi, hawa wanaoagua watu, waliona ya kwamba hawawapati wateja wengi, wakaona njia nyepesi, tuongeze hapo na jina la Yesu. Biblia inasema kwa ujanja, kwa elimu ya hila na ujanja. Na sasa kwa sababu ya uchanga wa kiroho, unagundua ya kwamba watu wengi wanaenda kule, wanaabudu kwenye huo uganga, wanafikiri ya kwamba ni watu sahihi, lakini Biblia inasema kuna watu waliojiingiza kwa siri. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Lakini Biblia inasema katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Petro, yes, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Wa kwanza sura ya pili. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Mwende.
Mwende yeye jiwe lililo hai lililokataliwa na mwanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
Okay, jambo la kwanza, Biblia inasema wekeni mbali uovu wote na hila zote na unafiki na husuda na masingizio yote. Mtu akisha kuokoka, ili aweze kukulia wokovu, ili aweze kuondokana na uchanga wa kiroho, ni lazima afanye maamuzi ya kuweka mbali uovu. Inasikitisha sana ya kwamba kuna watu wameokoka lakini mpaka leo wameukumbatia wokovu. Wameukumbatia wokovu. Kwa nini ninasema hivyo? Kuokoka ni maamuzi ya kuachana na uovu. Kuokoka ni maamuzi ya kuachana na uovu. Sasa unapomuona mtu ameokoka lakini bado amekumbatia uovu, ujue ya kwamba huyu mtu hatakaa akue. Hatakaa akue kwa sababu bado yuko katika milki na himaya ya Ibilisi. Hajaamua kuachana na maisha ya giza, bado anaendelea na maisha ya giza, bado hajakutana na nuru ya Yesu ambayo itampa mwendo kutoka hatua moja au nyingine. Kwa hiyo usije ukajishangaa kwamba mbona mimi nimeokoka niko hivi hivi, ni kwa sababu bado umeukumbatia uovu. Nitoe mifano michache. Kuna ndugu yangu nilikuwa namshuhudia kila siku. Kila siku nikifika namwambia, sasa dadangu, naomba umwamini Yesu, ukubali kuokoka. Ananiambia sawa, nitubishe. Ninamtubisha. Ninamtubisha, ninamwambia haya, jitahidi usome Biblia, njoo kanisani. Ninaweza nikamaliza wiki, wiki mbili, mwezi, nikirudi yuko vile vile, hana mwendo, hana hatua. Siku moja nikaa nimeenda pale.
Akaniambia, oh, mtoto mmoja amepata shida, si alipata degedege, si akageuza macho, si akafanya nini. Naomba umuombee dada yangu huyo. Nikamwambia siwezi kumwombea huyu mtoto mpaka mtakapoamua kusimama na Mungu na kubadilisha staili yenu yote ya maisha yenu, mumgeukie Mungu. Nikaondoka. Lile neno liliwaumiza sana. Lakini niliporudi waliamua kuniambia ukweli. Dada yangu akaniambia, ngoja nikuambie. Unajua kwa nini kila siku naombewa siendelei, sibadiliki? Akaniambia fulani jirani yangu mmoja alinidanganya akanipeleka kwa mganga. Akaniambia haya matatizo yako wala huyu mganga anatumia tu miti shamba, wala hata kuchanja wala hata kufanya chochote. Wakaondoka, akampeleka. Siku ya kwanza kweli akamsikiliza, akampa miti shamba. Waliporudi tena akamchanja. Wakarudi na tena na tena na tena, mpaka ile sasa ikawa ni staili ya maisha. Kila siku dawa zikiisha anaenda anapewa dawa. Zinaisha anaenda anapewa dawa. Akambisa, nimeamua tu nikuambie ukweli. Mimi niko na dawa nimetoa kwa mganga. Sasa je, naweza kuchanganya wokovu na hizi dawa za mganga? Nikamwambia hapana. Ukiamua Yesu ni lazima kwanza ukubali kuachana na kwenda kwa waganga. La pili ni lazima hii mizizi hii midawa hii tuichome. Akaniambia niko tayari. Basi akawa amekuja nilipokuwa ninakaa, nilikuwa na timu ya maombi. Wakamsikiliza, mimi nilikuwa kazini, wakamuombea, wakachoma zile mizizi yote, wakaanza kumwombea. Walipoweka tu mikono yalilipuka mapepo ambayo yalikuwa yanampagaa mpaka yanamfanya anakuwa kama mfu. Yani ukimshika mkono unadondoka chini, yani kama vile hana mfupa. Ilikuwa kazi kubwa, lakini tulimuombea na alipobatizwa tuna maji mengi, ile hali iliisha mpaka kesho. Ninataka kusema nini? Kama hatujafanya maamuzi ya kuachana na uovu, hata ungetubishwa kila siku, hakuna jinsi unaweza kwenda mbele. Unaweza kwenda mbele. Hautakaa uwe na mwendo kwa sababu bado umeukumbatia uovu. Kwa hiyo ili ujue ya kwamba huyu mtu ni mchanga wa kiroho, utaona tabia zake. Biblia inasema wekeni mbali uovu wote na hila yote. Unajua hila? Hila ni babu wa udanganyifu. Yaani ule uongo ukikomaa unapata ngazi ya kuwa hila. Yaani anaweza kukutungia uongo ulioenda shule. Ni Roho Mtakatifu tu anaweza kugundua kwamba hapa hichi ninachoambiwa ni uongo, maana ni mtu mwenye hila. Lakini Biblia inasema na unafiki, hila yote na unafiki, pretender. Yaani ni mtu anajifanya ni mtakatifu kweli, lakini akikaa katikati ya watu wa giza wako sawa kabisa. Oh, Bwana asifiwe mama mtumishi, unaendeleaje? Huku ndani amekushikia sime. Yaani ni watu wanafiki, wanafiki. Yaani ukigeuka tu pembeni anakusema, we, unamuona huyu? Oh, yuko hivi na hivi na hivi na hivi. Ni wanafiki. Lakini akikuambia Bwana Yesu asifiwe, Mungu akubariki, sijui nini. Lakini yani ukipewa nafasi ya kuangalia huyo moyo unaweza ukakimbia. Hawa ni watu wanafiki. Biblia inasema na husuda na masingizio yote. Leo hii unafanya kitu fulani hapa redioni Jackson, alafu ukiona imetokea shida unasema hata hii nafikiri ni Kimaro alifanya. Unajua Kimaro ndiye aliingia hapa akawa amechukua hii flash, alichukua hii flash. Lakini unajua kabisa ya kwamba hii kitu nimefanya mimi. Masingizio. Yaani unakwepa ubaya, unamsingizia mwenzako ambaye hata hajui wala hahusiki. Na Biblia inasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa tuyatamani maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Tuyatamani maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Kataa uovu, kataa hila, kataa unafiki, husuda na masingizio yote. Ukisha ikataa dhambi na viashiria vyote vya dhambi, Ndipo unaambiwa ya kwamba tamani maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Tamani maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Hakuna jinsi unaweza kutamani neno la Mungu kama hujafanya maamuzi ya kugeuka. Kama hujafanya maamuzi ya kugeuka. Kama mtu amefanya maamuzi ya kugeuka, maana yake ameamua kuacha uovu, ameamua kuachana na marafiki waovu, ameamua kuachana na ibada zisizoweza kumsaidia, ibada zilizokufa, ibada za kidini ambazo haziwezi kumsaidia. Ukishafanya maamuzi haya, ni rahisi sana kulitamani neno la Mungu. Ni rahisi sana kulitamani neno la Mungu. Tatizo lililo kubwa, watu wengi hawana kiu ya neno la Mungu. Wako radhi wafike kwenye ibada za praise and worship, waabudu, wainue mikono juu, wapige vigelegele, wacheze, washangilie, lakini hawajakataa uovu. Kwa hiyo wakitoka pale maisha yao ni ya uovu. Yaani wana ibada ya madhabahuni. Akiwa kanisani yuko mbele za Mungu. Well, Mungu ni Mungu wa rehema. Tukitubu, Biblia inasema mkitubu na kuziungama dhambi zenu, anasikia, atawasamehe, atawatakasa, atawaosha. Kwa hiyo watu wote watakuwa wakamilifu saa ya ibada, lakini wakitoka nje ya ibada wanaendelea na uovu, wanaendelea na masingizio, wanaendelea na hila, wanaendelea na uongo, wanaendelea na unafiki na dhambi zote zote zote. Kwa hiyo watu wengi hawakui kiroho kwa sababu hawatamani neno la Mungu. Ninataka niseme wazi, ninakumbuka nilipookoka mwaka 1978. Nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu, hakuna kitu nilipenda kama neno la Mungu. Mimi mwenyewe nilipenda kuisoma Biblia kwa bidii. Lakini pia hiyo niliona haitoshi, ilikuwa lazima niende kwa mchungaji karibia kila siku anisomee mstari mmoja tu wa neno. Kwa hiyo hii ilinisaidia kukua haraka sana kiroho. Nilikuwa kwa sababu alinifundisha maneno ya Mungu ambayo yaliniwezesha kumpendeza Mungu. Kuna watu wanajua kabisa maisha yao hayampendezi Mungu, lakini hawatafuti. Yaani wanaona tu ni kawaida kuokoka, hata kunena kwa lugha, lakini ukaendelea kusema uongo, ukaendelea kuwa na hila, ukaendelea kuwa na masingizio, ukaendelea kufanya uovu wote ulioko duniani. Wameridhika na hali. Wameridhika na hali. Biblia inasema tutamani. Yaani neno la Mungu, kiu ya neno la Mungu haiji hivi hivi. Ni wewe mwenyewe useme, kwa nini mimi nisiwe kama fulani? Kwa nini mimi nisiwe kama fulani? Ninakumbuka tulipookoka kulikuwa na pambio zile za zamani, yani zilikuwa nzuri sana. Zenyewe zilikuwa zinatufundisha. Tulikuwa tunaimba kufanana na Yesu ni maombi yangu, kufanana naye kwa maisha yangu hata kwa milele, ni maombi yangu kufanana na Yesu. Kivuyo, unaofahamu huo? Hata hujawahi kusikia. Yaani ulikuwa ukiingia ukiimbwa huu wimbo, kila mtu anakuwa na kiu ya kufanana na Yesu. Sasa hivi watu wana kiu ya kufanana na wahubiri wakubwa, wana kiu ya kufanana na waimbaji wakubwa, wana kiu ya kufanana na wainjilisti wakubwa, lakini sisi tulitamani kufanana na Yesu. Viwango vya utakatifu wetu, viwango vya utumishi wetu, tulikuwa tunamwangalia Yesu kama kielelezo. Kiu yako ikiwa ni kufanana na Yesu, utajitahidi kuisoma Biblia kuhakikisha ya kwamba unaukulia wokovu ili uweze kufika katika viwango vile vya kufanana na Yesu. Haleluya! Kwa hiyo kitu cha msingi cha kuangalia ni ile kutamani, kutamani, kutamani. Kiu yako mpendwa msikilizaji ni nini leo? Ni nini kiu yako? Ni nini tamaa ya moyo wako? Ni nini tamaa ya moyo wako? Ili uweze kukua kiroho, ili uweze kukua kiroho ni lazima kwanza ukatae uovu, lakini pia utamani neno la Mungu. Neno la Mungu kwa mtu aliyeokoka leo, Biblia inafananisha na maziwa ya akili yasiyoghoshiwa. Yasiyoghoshiwa katika maana ya kwamba hayajadailutiwa, hayajaondolewa zile virutubisho, vile virutubisho, hayajaondolewa vile virutubisho. Unajua kwa nini mwanamke akijifungua leo anatakiwa amnyonyeshe mtoto maziwa yake miezi 6? Yale maziwa ya mama, jinsi Mungu alivyoyatengeneza, yana ingredients, yana virutubisho vyote ambavyo vinatosha kumfanya yule mtoto akue na akomae vizuri. Akomae mifupa, akomae mishipa, mwili uwe na nguvu, mwili uwe na afya. Ukitaka kutofautisha mtoto aliyenyonyeshwa maziwa ya mama na aliyenyonyeshwa maziwa ya dukani, unaweza ukawatofautisha. Haleluya. Kwa hiyo mtoto mchanga ambaye ameokoka leo anahitaji maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, na maziwa haya anayapata kwa mwalimu wake ambaye amekomaa kiroho. Mchungaji wangu alijitahidi sana kunifundisha mambo mengi, maana niliokoka wakati ule ambapo ukisema tu umeokoka, mtaa mzima unakujua, kijiji kizima kinakuambia umeasi. Mzazi anatamani akufukuze kabisa nyumbani uondoke hapo, maana anasema huyu mtu ataniharibia na watoto wengine. Kwa hiyo mchungaji wangu alijua ni maziwa ya aina gani yasiyoghoshiwa ambayo alihitaji kuninywesha wakati huo. Alihitaji kuninywesha wakati huo. Kwa hiyo watu wengi ni wamelemaa, wanakwashakoo kwa sababu alipookoka alikosa mtu wa kumnywesha maziwa ya akili, maziwa yasiyoghoshiwa, maziwa yasiyoghoshiwa. Katika Wakorinto sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5. Naona saa zinaenda. Wakorinto sura ya 2 mstari Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 5.
Wakorinto wa pili.
Itabidi tuliangalie vizuri. Hebu itafute hiyo Wakorinto wa kwanza and then na mimi nitaangalia.
Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama.
Yes, exactly. Wakorinto wa kwanza.
Tuendelee. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi.
Ndio.
Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitna, je, sisi watu wa tabia ya mwilini, ninyi tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Mstari wa 4, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa.
Okay. Paulo anaandika, anawaandikia hawa watu wa Korinto.
Unajua lile kanisa la Korinto lilikuwa na matatizo mengi sana. Yaani matatizo yalikuwa yamelundikana. Na katika hizi nyaraka unaweza ukaona ya kwamba Paulo aliwawekea sheria nyingi, lakini ni kulingana na mazingira yalilokuwa ili kanisa lilikokuwa na wale watu walivyokuwa. Anasema, lakini sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamkiwezi. Naam, hata sasa hamkiwezi. Hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. Ninataka tuzungumze hapa. Paulo alikuwa mwalimu mzuri sana. Aliwafahamu vizuri sana watoto wake. Na huko mbele tutasoma andiko linasema, ingawa muda mwingi umepita, mlipaswa kuwa watu wazima, lakini bado inabidi niwape maziwa, niwanyonyeshe, kwa sababu bado hamjakomaa. Lakini anasema, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, tena kama na watoto wachanga katika Kristo. Haya, watoto wachanga, mtu ambaye hajakomaa kiroho ana tabia za mwilini. Yaani yuko mwilini 100%, utamjua tu. Yaani yeye anakimbizana na ulimwengu, huwezi kumwelewa. Kwa sababu mtu aliyekomaa kiroho hawezi kufuatisha namna ya dunia hii, hawezi kufuatisha namna ya dunia hii. Kabla hajaamua kufanya jambo bado atalipima. Je, hivi ni mapenzi ya Mungu? Je, Mungu anakubaliana na jambo hili? Na akiona kama hana uhakika atapiga simu, ataniambia, Mama Askofu, naomba unisaidie, kuna changamoto hii na hii na hii. Je, hii ni mapenzi ya Mungu? Nimekutana na maswali mengi ya jinsi hiyo. Unaona, huyu ni mtu ambaye anatafuta kukomaa kiroho, hana uhakika, lakini huku ndani anasikia kusita. Yaani mtu mchanga kiroho, hata dhamiri yake imekufa. Dhamiri yake imekufa katika maana kwamba hawezi kusikia dhamiri yake ikimshtaki. Hawezi kusikia dhamiri yake ikiongea. Dhamiri inaongeaje? Nitakuambia. Nilipokuwa sijaokoka, nilikuwa nina uwezo wa kutengeneza uongo unaofanana na kweli kabisa. Na hili halikuwa na walakini, kwa sababu kwa kiwango kile nilikuwa mtu wa dini, chochote ambacho ningeongea watu wangeamini kwamba ninasema kweli. Lakini siku ile nimetubu na kuamua kumpa Yesu maisha yangu, dhamiri yangu iliamka. Kwa hiyo wakati ambapo ninahitaji niseme uongo, nasikia dhamiri inaniambia unastahili adhabu kwa sababu umekosa na haustahili kusema uongo. Sasa dhamiri inakufaje pale ambapo huwezi kusikia kwamba hiki kitu ninachokiendea ni dhambi, ni kosa, hakimpendezi Mungu, hakimpendezi Mungu. Mtu anakuambia, mama, nimeokoka lakini nimeshindwa kuacha uzinzi. Yaani wewe mpaka ukutane na mdada eti Jackson, mpaka ukutane na mdada uanze kumdanganya kwamba dada ninakupenda, wakati ndani yako unajua kabisa unamtamani. Mkubaliane kwamba lini mkamilishe maswala yenu hayo ya uovu, mpatane na mahali pa kukutana, afunge safari kutoka huko kwake, si anakaa Kijenge Mwanama na wewe unakaa huko Kisongo, sijui mnakutania wapi hapo katikati katikati. Hakuna hata mmoja dhamiri yake inamwambia hiki kitu unachokiendea Hakimpendezi Mungu na kina madhara na kitakuharibia maisha yako. Hii dhamiri zimekufa. Dhamiri zimefanyaje?
Zimekufa.
Zimekufa kabisa, zimekufa ganzi, hazisikii lolote lolote. Unajua kuna dhambi mtu anaweza akasema ni bahati mbaya, lakini sio uzinzi. Ni mtu amefanya maamuzi kwamba ninaenda kufanya uzinzi, na hali akijua kabisa ya kwamba ni chukizo mbele za Mungu. Okay, ninataka kusema nini? Tabia ya mwilini, tabia ya mwilini, tabia ya mwilini. Muda umeisha. Kipindi kitakachofuata ninataka tuzungumze tabia ya mwilini ikoje, ili kila mtu ajielewe kama amekomaa kiroho au ni mtoto mchanga na anahitaji maziwa. Mara umestuka na unashangaa. Tuendelee. Mpe nafasi mpendwa msikilizaji, ana maswali, anataka kuchangia mada, tunaeleweshana, tunajifunza, hatuhubiri.
Tuendelee. Sahi kabisa. Dakika zimesonga kweli na jumbe kadhaa pia ninazo hapa kupitia 0753973002 nambari za ujumbe mfupi. Kuna watu ambao pia tayari wamekwisha kuchangia kuhusiana na maswali matatu ambayo uliuliza mwanzoni kabisa. Uchanga wa kiroho ukoje? Swali la pili ni nini madhara ya kuwa mchanga wa kiroho? Tufanyaje ili kuepuka uchanga wa kiroho?
Sawa sawa.
Swali la tatu. Na tumeweza pia kupitia maandiko kadhaa. Msikilizaji, kama unaweza ukapiga simu kwa dakika hizi ni 0768 973000, nambari za kupiga hizo 0768 9730 00, nambari ambazo pia unaweza ukatupigia moja kwa moja. Sasa nipitie ujumbe mfupi ambao tayari msikilizaji amekwisha kutuandikia hapa.
Ndio.
Anaitwa Teresia, anasema Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimeelewa masomo mazuri sana. Teresia.
Mungu ambariki sana Teresia.
Huyu hapa anasema uchanga wa kiroho ni kutokuwa na imani ya kutosha katika magumu yote ya kiroho na kimwili. Anaitwa Charles kutoka kwa Morombo.
Sawa sawa Charles, Mungu akubariki.
Anasema tatu, kufuata njia zinazompendeza Mungu.
Ndio kuepuka,
Kuepuka uchanga wa kiroho bila shaka, swala la tatu.
ndio.
Huyo anasemaje? Nipitie ujumbe wake. Anasema shalom, naomba urudie hilo andiko linasema watoto wachanga. Bila shaka ni Efeso 14, Efeso 4:14.
Efeso 4:14 na hata hiyo tulilolisoma katika Wakorinto pia.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Yako mengi na mengine tutaendelea kipindi kijacho.
Kwa upande wa ujumbe mfupi, endelea pia kutuandikia ujumbe wako kupitia 0753 97 30 02, nambari za ujumbe mfupi unaweza ukatuandikia hapo moja kwa moja 0753 97 30 02, nambari za ujumbe mfupi. Kama una maoni, una swali pia unaweza ukatuandikia moja kwa moja. Lakini kwenye line yangu ya simu niweze pia kuzungumza na huyu hapa. Hello kwenye line.
Halo, shalom hapo studio.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Punguza sauti ya redio yako eh.
Nimeshapunguza.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Naitwa Pesa ya Bengi kutoka Kimandolu.
Kutoka Kimandolo. Punguza sauti ya redio yako basi tuweze kusikilizana vizuri.
Nimeshapunguza.
Kaa mbali.
Kaa mbali, sauti inajirudia.
Nimeshakaa nao mbali.
Okay, karibu.
Nakuwa namuuliza mama, naomba nisaidie kwenye lile wanasema mpe maskini mvinyo asahau shida zake, ni sahihi au ni yani, anaelekeza hapo inakuwaje?
Mpe maskini bia asahau shida zake.
Naam,
Unasema apewe ni maskini apewe nini?
sikusikii.
Mpe maskini nini?
Mvinyo yani asahau shida zake,
Ni kweli akipewa mvinyo atasahau shida zake? Au mvinyo ukiisha shida ziko pale pale?
hawezi kusahau.
Sasa tumia tu akili. Ujue ya kwamba hili andiko kuna mahali lililenga lakini sio sahihi. Tuendelee.
Haya, asante kutokea hapo ulipo, na naamini ya kwamba pia jibu umepata.
Okay, kuna ujumbe hapa anasema mimi nina swali. Pale unapopata mtu mmekubaliana kuoana lakini huyo mtu anataka mfanye uovu kwanza, je, ni sahihi?
Yaani huyo ni mbaya sana, kimbia. Huyo mtu hajaokoka, au kama ameokoka yuko mwilini, ni mchanga kile. Yaani watu wa tabia ya mwilini ndio hao. Uovu haujaondoka kwao. Wana zile vitu vya ajabu ajabu. Hakuna Biblia inayoruhusu kufanya uzinzi kabla ya ndoa.
Okay, anasema Mungu awabariki sana, mnatufundisha sana, Mungu awape maisha marefu. Napenda sana kusikia vipindi vyenu, vinanibariki. Teresia kutoka Daraja Mbili, ndivyo anavyosema kwa upande wa ujumbe mfupi.
Teresia, asante, endelea kutuombea tu, Mungu atafanya zaidi.
Anasema mama barikiwa, nimejielewa leo, unafundisha vizuri. Matokeo anatokea Majengo Arusha, hajasema nani.
Amina, amina. Maswali yangu anaweza kuyajibu yote. Tukutane kesho kutwa.
Jumatano.
Kila anayesema nimeelewa, Jumatano nataka nikutane na nyinyi wote mnaosikiliza vipindi vyangu. Nataka mjibu maswali yangu juu ya kuukulia wokovu na juu ya kumleta mtu mkamilifu mbele za Kristo.
Sawa, watu bado wanaendelea kuandika jumbe fupi. Anasema shalom hapo studio, uchango wa kiroho ni ile hali ya mtu haendi wasiwasi, haendi sawasawa katika sheria ya Mungu, anakuwa na mchanganyiko bado.
Yaani huyo mtu aliyechanganyika huyo. Unajua kuna tofauti ya uchanga wa kiroho, lakini pia kuna tofauti ya mtu ambaye hajaamua kabisa kuokoka. Ni watu wawili tofauti.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kipindi kitakachofuata tutawatofautisha hao watu. Unaweza ukawa kweli umeamua kuokoka, lakini kuna zile tabia za mwilini. Kuna vitabia tabia vibaya sana. Na kuna dawa yake hivyo vitabia. Kwa hiyo hivyo vitabia vinakufanya usiende mbele. Unaona, vinakufanya usiende mbele. Unajua unapoamua kuokoka lazima uwe committed hasa. Uache kila kitu. Mara nyingi huwa napenda kutoa mfano huu. Wewe leo kijana Jackson Kivuyo umeamua kuokoka. Wewe si umeokoka?
Amina.
Wewe ni kijana. Ulikuwa na magirlfriend 10. Magirlfriend.
Mfano lakini.
Ni mfano yani mfano wa kijana ambaye anatubu leo. Wewe si umeshaokoka siku nyingi. Ulikuwa na magirlfriend 10, magirlfriend. Na unajua huu unaoitwa girlfriend na boyfriend sio ule wa utakatifu. Unaweza kuwa mwana wa dada marafiki, wa kaka marafiki, mnaenda mnashuhudia, mnaabudu, timu yenu ya maombi, mko salama kabisa, hamna uovu. Lakini ukisikia girlfriend wa sasa hivi ni girlfriend kweli, maana mnafanya yote. Sasa leo umeamua kumpa Yesu maisha yako, unamwambia shetani bye bye. Kitu cha kwanza unatakiwa kufanya ni kuwabloku wote. Unawambia jamani, mimi kuanzia leo nimeamua kuokoka. Kwa hiyo urafiki wetu, njooni kanisani, njooni niwaambie habari za Yesu, walete kanisani. Ukishamaliza unatakiwa, ukiona hawataki hii njia, unatakiwa ubloku zile namba zao za simu zote. Yaani usiwe na mahusiano nao tena. Sasa vijana wengi hata akitubu leo hayuko tayari kuwabloku hawa watu. Bado anaenda katika yale magenge yao, wanamshawishi twende disco. Si unajua ni mziki tu, hauna shida. Vishawishi kibao. Kwa hiyo kuna tofauti ya uchanga kiroho na kutokuamua kuokoka. Lazima watu tutofautishe hilo, na hilo tutaliongelea siku inayofuata.
Jamani, jumbe ni nyingi na simu pia bado zinaendelea, lakini muda
Muda umeenda. Sasa tufanye hivyo, watajie ile namba yangu. Meseji zao zote wazielekeze kwangu. Na ukiona nimekujibu na bado hujaelewa, naomba unipigie.
Sawa.
Tuzungumzane kibaga, inaitwaje kibaga?
Kinaga ubaga.
Kinagaubaga, Kiswahili kigumu. Tuzungumze vizuri, unielewe. Sitamani mtu aamue kufanya maamuzi ya kuokoka alafu aende jehanamu. Ninataka nikufundishe, nikuelekeze jinsi gani unaweza kukua ili uweze kumuona Mungu. Usijidanganye, usipoteze muda wako, maana kweli kama umeokoka na hautakuwa, utakuwa kila siku unachukuliwa na maupepo ya udanganyifu. Yaani utafika mbinguni kwa taabu sana.
Namba ni 0745979040, 0745979040. Hizo ni namba ambazo pia kwa ambaye hatujajibu swali lako unaweza ukaelekeza huko, na utakuwa pia umekutana na Mama Bishop moja kwa moja, utawasiliana naye Kama ni kupiga simu utapiga, atazungumza nawe. Ujumbe mfupi na wenyewe pia atakujibu. 0745 97 90 40. Mama, karibu, muda wetu umetuishilia.
Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki ulichotupa. Asante kwa ajili ya maneno ambayo unatufundisha juu ya kuukulia wokovu na juu ya uchanga wa kiroho. Ni mapenzi yetu kwamba kila mtu akue kiroho, akomae kiroho ili adui asimuweze. Ninakushukuru kwa sababu umetufundisha na utaendelea kutufundisha. Ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kuendelea kutufundisha, ukaendelee kusema na huyu msikilizaji akaweze kukuelewa, na kwa pamoja tukaweze kuyaishi haya maneno ili tuweze kuiona mbingu katika jina la Yesu Kristo. Amen.